Mlitushika mkono. Naweza tangulia nikisema nikishukuru sana Brother Fisi. Wakati nilifika Kenya mara ya kwanza, Fisi pamoja na brother mwingine Mugwiza Posta na Mujua, ambaye ni brother wa Jeremy, wao ndio walinikaribisha na nashukuru sana. Mimi kwa maisha yangu sisahau ule mtu alinifanyia kitu kizuri. Pasi ya kwanza nilitumia nikipiga nguo ni Fisi aliniletea. Kwa hiyo nakumbuka yale mema alinitendea. Mungu ambariki sana. Wakati nilikuwa huku ndio Mungu sasa aliniunganisha na mke wangu. Wakati huo alikuwa mchumba, tukapanga mipangilio ya harusi. Nashukuru sana Nyamirambo, maana nilikaa na yeye sana tukipanga panga vile mambo itakuwa. Nyinyi nyote nawashukuru sana. Nashukuru tena sana Brother Emmanuel Obis Sam. Sam yeye alikuwa jirani kabisa, alikuwa karibu na mimi sana,
Mbese abaturanyi babe gusa.
alikuwa jirani. Sasa alikuwa jirani zaidi, hata alikuwa anajua kwangu, hata kwenye narara, si ndio Sam?
Kabisa.
So nyinyi nyote haki mlinionyesha moyo wa upendo. Wengi wenu tulikuwa hatujuani tena sana, maana tulikuwa hatujazoeana sana, lakini kitu kilinigusa kwa moyo wangu ni vile mlisikia niko na harusi mkaichangamkia. Mungu awabariki. Sisi hatuwezi pata kitu cha kuwapatia, maana muda wenu mulipeana, pesa zenu mulipeana, hatuwezi pata kitu ya kuwalipa, lakini Mungu ambayo tunatumikia kila siku tunaombeanga awabariki, awabariki na awape watu ambayo wakati mtawahitaji watachukua hiyo jambo kama yao, kama vile mlichukua hii harusi kama yenu. Hadi wa nyinyi wengi wenu walikuwa wananiambia, Pastor, kukoaje hii na hii iko sawa. Mubarikiwe sana, mbarikiwe sana. Obis barikiwa, Manu barikiwa sana, Jimmy barikiwa sana, barikiwa sana. Nashukuru sana Brother Yeremia, wakati nilikuwa kwa mpangilio wa harusi, hii nyumba ilikuwa ndogo, hata tulikuwa tujapata kitanda ya wageni, lakini akakubali kuchukua mgeni mmoja kutoka Rwanda, wakakaa kwake. Hakuwalipisha marazi. Maisha Nairobi, kuna mtu amekukalisha kwake wiki na hajakuomba kitu chochote, ni moyo wa usujaa. Mungu akubariki brother, pamoja na mke wako.
Asante.
Mungu awabariki sana. Na ndugu mlikuwa na yeye aliniambia ulimkaribisha vizuri, barikiwa sana. Nashukuru sana Pare kwa Kifaransa, msimamizi wa kwa mwenye anasimamia kijana anaitwa Pare. Nashukuru sana Baba Baby. Yeye tulikuwa tuna miti hadi saa 6 za usiku. Nimeambiwa, nakumbuka saa 6 za usiku hadi saa 8
Hiyo masaa.
tukimiti. Waambie kile kikundi kenu kinaitwa Wapambe, wanakuwa na kikundi ya Wapambe. Na washukuru nyinyi nyote.
Wapambe mbarikiwe sana. Na hiyo kikundi wanakuwaga na mfalme. Mfalme wao hajaweza ama kuna ako alibadilishwa. Mfalme wa wapambe siku hizi nani?
Tutafute baramuhindura.
Kuna siku nilisikia fununu yeye ndiye mfalme sasa.